Haya, shukran sana. Sijui nani ana kipaza sauti? Nani ana kipaza sauti?
Tukichukua.
Nani anazungumza na sisi?
Haya. Haya, sawa. Naam.
Aya, kwa haraka haraka tu kwanza mimi nataka kujua mbona tunapiga nduru sana? Nasema aye! Kama si nduru hiyo, ni vigelegele.
Nduru.
Tukicheza kuna utamu ndani yake. So ile utamu inafanya unatoa nduru kidogo ili ya kufurahia. Yeah, ndio.
Pengine mngeweza kutueleza wimbo ambao mmeweza kunengua kwa hivi sasa, ambao mmeweza kutuchezea kwa hivi sasa. Je, uchezwa kwa msimu fulani ama ni wakati shughuli yoyote?
Wimbo yenyewe inajiita, dansi yenyewe inajiita Urutu. Inatoka kwa jamii ya Luo kule Nyanza na inachezeka wakati wanavuna. Kuna ule wamelima and then wamepata mazao, so wanavuna, so wanasherekea ile mazao yenye wamepata.
Naam, tumeona kwamba kidogo mmeshikana mke na mume.
Ndio.
Yamaanisha mkienda kulima mnaenda nyote, na wakati wa kuvuna mnaenda mnavuna, kila mtu na bibi yake.
Inafaa hivyo juu katika jamii zetu unapata jamii inatengeneza watu wawili, mwanamke na mwanaume. So wakiwa pamoja unaona kuna furaha ndani yao. So wakienda wafanye kazi, imefika pale wanaenda kuvuna, kuna furaha, so wanaenda pamoja. Na pia inafaa tu embrace kwa katika jamii yetu na venye tunakuwa kwa sasa. Juu unapata tuna utamaduni ya kisasa, tunasahau zile za kale.
Ya zamaa.
Ya, ndio kabisa.
Umezungumza kuhusu utamaduni wa sasa na utamaduni wa kale. Tueleze tamaduni moja ambayo mmeweza kuendeleza kama jamii ya Waluo kutoka kitambo mpaka sasa.
Waluo.
Kwa sasa naweza sema mengi zimeachwa, but unaona kama sisi sasa kama tunajita Shofco Theatre, tunaweza keep hii na tupass kwa watoto wetu na wajue zile vitu walikuwa wanafanya kitambo.
Kwa mfano.
Kwa mfano sasa naweza sema kama kwetu sasa ama huko Ujaluoni bado wanatengeneza zile nyumba. Kuna venye ukienda kutengeneza boma, kuna zile mila zenye unafuata.
Simba, inaitwa Simba.
Kama maybe huwezi jenga mbele ya, kama huu ni brother yangu, ataniongojea mimi mkubwa nitengeneze and then yeye ndiye anifuate. Akinipita kutakuwa na shida. Yeah, chira venye amesema.
Sasa huo mkubwa akiwa ni mvivu afanywe nini sasa?
So kama jamii kuna kila mtu vidole hazitoshani.
Hazitoshani.
So lazima tuchukue changamoto ya mtu kama yetu na tumsaidie venye atatoka kwa haya yote. Ndio.
Mbali na hayo, naona kwamba umekumbatia sana tamaduni. Hivi nyinyi mnapigia upatu labda kuweza kuoa tamaduni nyingine?
Ndio, hata venye tuko hapa tuko tamaduni tofauti.
Aha.
Mwenzangu ni Mkamba, nikirudi huku anatoka Kisii.
Oh, mmejifunza tu.
Unaona tunajaribu kuembrace, tukue kwa ile umoja na tukue kwa upamoja. So hata tukitoka maybe nikienda kuoa, kuna mwenzangu hapa maybe anaweza kuoa mtu ametoka Ukambani, na hiyo ndio inaleta ile umoja katikati yetu kama wana Kenya. Yeah, ndio.
Na kuna dhana gani ambayo husema kuhusiana na Waluo ambao wewe kama Mluo huipendi, hupendi kuisikia kabisa?
Kuna mengi, but siwezi sema sipendi.
Moja inayokukera zaidi.
Maybe wenzangu wanisaidie. Kuna moja but siku hizi hawaifanyi. Kulikuwa na ile walikuwa wanatoa meno hizi za mbele, ati maybe saa zenye uko hali mahututi unaweza kuona maybe unaweza wekewa dawa, ndio ile hauwezi. Na hiyo saa hii tuki nina ni venye tunaendelea saa hii imepitwa na wakati.
Wakati.
Ndio,
Aha.
Haya.
ndio.
Nadhani tumejifunza mawili matatu. Lulu mwelekezi pia naye anasema kidogo muda umetupa kisogo, tuachie nafasi waweze kutuonyesha densi nyingine. Densi ambayo mnataka kutuonyesha kwa hivi sasa ni densi ambayo inachezwa kwa wakati gani?
Tunataka kucheza nguno pia tuende Ukambani kidogo. Sasa wenye wanaenda maybe wana celebrate ile kuoana, pia wanafurahia kwa pamoja. So tunataka tucheze pia Kikamba kidogo, inajiita nguno.
Kidogo ukienda Kikamba utakuwa utachanganya, maanake tumeambiwa watazamaji leo tunasherehekea Waluo. Wakamba tutafanya labda weekend ijayo.
Haya basi, bado tunaweza fanya ingine. Kuna nyatiti inachezwa na wanadada peke yao, ile wanasherekea pia.
Na wanasherehekea nini?
Naam.
Wanasherekea ile wazee wameweka pombe yao pale, wanakunywa wakisherekea ama wakifurahia mazao pia. Inachezwa wakati moja na yenye tumetoka kucheza.
Aya, sasa.
Haya, sawa.
Ndio.
Haya basi mtazamaji, tukuache basi na densi hiyo ya nyatiti.
Ine mara kende, kaero gitunya to ine.